Nazungumza na Koba Kimanga, yes, bondia mkongwe hapa nchini, amekuwepo kuhudhuria pambano la Twaha Kiduku na Abdul Khalid. Tuzungumze naye. Koba, anazungumziaje pambano hili? Kwema?
Kwema bwana, kwema.
Mbona kama kinyonge? Kwema bwana.
Unajua tunaenda na wakati, muda ushaenda wa taradadi.
Muda umeenda kweli, wakati wa kupumzika.
Umepumzika, pambano limekwisha. Pambano zuri, lakini sio zuri la vile sana.
Kwa nini?
Sijui nisemeje, lakini mimi kidogo nilikuwa nanitia wasiwasi. Huyu jamaa kwanza tulikuwa tumemdharau. Lakini Abdul Khalid tulimdharau kwa sababu ya kuona kwamba urefu wake alivyoanza the way unasema mtu afai, lakini jamaa katika history nakumbuka amewahi kuwakilisha mpaka michezo ya Afrika kutokea nchini kwake mwaka 2000 nafikiri aliwakilisha yule kwa michezo ya Afrika ya Tanzania tulipeleka timu.
Abdul Khalid. Ndio.
Kwa hiyo vile alivyokuwa anacheza Twaha Kiduku ilimchukua muda uje kumsoma yule mtu. Na ikabidi mpaka tuinuke tuende kwenye kona kupiga kelele kumwambia kocha namna gani Twaha Kiduku ajaribu kubadilisha mchezo haraka iwezekanavyo. Kwa sababu yule jamaa asimami. Na mtu ambaye anakimbia bila kuwa na position katika hali kama ile huwa anakuwa ni msumbufu sana. Maana unamfukuza, unakimbiza mpaka unakusikia unachoka, halafu unasikia wewe baada ya kumkimbiza kwa kufuata position, unamkimbiza unakuwa unakwenda anti clockwise ovyo ovyo yani. Sasa hili ndio kitu ambacho nilikuwa naiogopa kwa Twaha kwamba ikijitokeza zaidi ingemsumbua. Lakini uzuri alijaribu kuimudu kadri muda ulikuwa unazidi kwenda, kocha alikuwa anamuelekeza anamwambia atulie, na kweli akatulia, akawa anakwenda vizuri. Lakini kama angekuwa anamfuata vile anataka yeye angesumbuka.
Bondia Misri, wengi walidhani mabondia kutoka Misri labda ni wa kawaida. Amesurprise pia Watanzania huyu Abdul Khalid. Wewe katika enzi zako za kupigana, unapokutana na bondia ambaye anakimbia kimbia kama huyu, ulikuwa unatumia mbinu gani?
Bondia anakimbia, ulingo una pembe nne. Una pembe nne. Kwa hiyo kinachotakiwa kukifanya kwanza, kama anakimbia anazunguka ulingo sana, wewe unafanya timing, unamkatia ulingo ule. Unakata nusu, sawa? Ukishakata nusu unamweka kwenye engo. Yaani hakikisha unapokuwa umekaa hapa, una mguu unapeleka huku, mguu unarudisha huku. Yaani unacheza hapa. Kwenye hii, yeye yuko hapa sasa. Akaenda huku unambana huku.
Ndio.
Akaenda huku unakwenda huku. Lakini wakati unakwenda sasa, una time ngumi yake ya kulia au ya kushoto. Akipiga jebu unarudi hapa. Umekwepa hiyo unapiga hapa kati. Akienda huku tena unarudi hapa, unapiga hapa kati ya huku ya mbavu. Kwa hiyo ina maana unamsogeza sasa. Unamjaza kikago kwenye 18 sasa, ndio unafungulia combination sasa. 1 2 3 unapanda unashuka. Unamchambua kama karanga.
Kama Mwarabu alikuwa anabadilisha staili za miguu, alikuwa anatanguliza mguu wa kushoto mbele, wakati mwingine anatanguliza mguu wa kulia mbele, alikuwa haeleweki kiufupi. Bondia wa namna hii anaweza kuwasumbua Watanzania wengi, ama tuseme kwa Twaha imetosha sasa?
No. Bondia namna ile sio Tanzania tu kuwasumbua. Mtu ambaye anakwenda miguu anacheza miguu yote anaweza kuwasumbua watu wengi sana, lakini kama ukimkutia mtu ambaye mwenye kukufahamu vizuri, kujulia, wala uchukue duru, kwa sababu ile miguu unayoibadilisha mtu anakusoma, kwa sababu boxing unapotaka kupigana kwanza, bondia ambaye ameenea katika akili zake hakuangalii kwenye macho, bondia anakuangalia kwenye miguu tu. Ukiangalia kwenye miguu akikuangalia anaweza kujua hapa anataka kufanya jambo gani. Kwenye mguu kuna ishara pale inaonekana. Kwa hiyo inakuwa anataka kupiga ngumi papa, anakwepa anakupiga wewe. Unaweza mtu anataka kumpiga kaanguka yeye, kumbe anakuangalia kwenye miguu. Uwezi kumwangalia sana machoni moja kwa moja, macho yanataka kuongopea kwenye macho tu. Kama mimi ukiniangalia kwenye macho hivi, naweza kuongopea na kupiga, nimekuangalia kwenye macho hapa. Mimi nakuangalia kwenye tumbo, napiga kwenye tumbo, kumbe nakupiga napiga left huku. Umeelewa? Kwa hiyo kuna ujanja mwingi sana ambao mabondia wenye kuelewa anatakiwa utumie kumzubaisha adui yake. Kwa hiyo ndio hizo nasema tekniki ambazo watu wengi tunakuwa tu tunazijua.
Tumalizie hapa Koba. Kuna referee ama kuna judge ame count ama ame point 100 kwa 88, kwa maana Twaha 100 na Mwarabu 88. Ungekuwa judge leo ungehesabu ngapi?
Sasa kuhesabu kwangu mimi kungetegemea kaunti ambazo amepiga zile ngumi. Nisingehesabu kwa sababu tumia na ngapi, sababu kuna kiwango, lakini kuna ngumi ambayo kama ikizidi ngumi fulani basi kuna max, kuna kiwango ambacho unatakiwa upewe. Lakini siwezi kujua kama ngumi, yani sababu za msingi zilizomfanya refari atoe pointi 120 100 kamili ni nini, kwamba ngumi zilikuwa nyingi sana au kitu gani.
100 kamili.
Lakini hiyo pointi alikuwa ameitoa ndio pointi ya juu sana, inawezekana imepita Kiwango ambacho kinatakiwa kutoa kwa bondia. Lakini hayo naona tuachie waamuzi zaidi, nisiingie in deep kwa sababu siwezi kujua kigezo gani kilichomfanya atoe pointi hizo.
Tumalizie, mwanao Mandonga ameshuka tena ulingoni leo. Mandonga amekuja kubadilika, amebadilika Mandonga ana fight na ana point kabisa.
Mandonga anajitahidi kubadilika. Lakini sijui kama anatambua yuko position gani sasa hivi. Sijui kama analijua hilo. Kwanza ajijue yeye yuko nafasi gani kwenye uchezaji. Sababu Mandonga sasa hivi anaongea sana. Yaani mimi naweza kusema kwamba sifa na maneno ziko mbele yake, yeye yuko nyuma. Uwezo wa utendaji uko nyuma, sifa ziko mbele yake. Lakini hata hivyo, kwanza tumpongeze kadri siku zinazozidi kwenda, anazidi kujitahidi kubadilika. Na mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kubadilika zaidi, ili sifa, maneno anayoambiwa zilingane na uwezo wake. Sawa, eh? Japokuwa yeye mwenyewe anaweza kawa hajielewi, lakini bado anatakiwa afanye mazoezi ya kumtengeneza ili awe katika hali fulani fulani. Ni mzuri, ni mzuri, anaweza kabadilishika kama atajitambua. Kama hakujitambua hii tu haisaidii. Lazima ajijue anafanya hivi, lakini yuko nafasi gani katika masuala ya boxing.
Nikushukuru, nikutakia usiku mwema mzee wangu. Pumzika sasa hivi saa 7 hii.
Nakushukuru. Asante. Ndio mpaka asubuhi tunalala tena, hamna kuchoka.
Anaitwa Koba Kimanga, mzee wangu kweli kweli, huwa ananizingua lakini mimi mwenyewe namzingua vile vile. Koba Kimanga, bondia mkongwe. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Endelea kufuatilia Mpenja TV mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.